Sasa ina maana huyu baba yako yule huyu Mangi sijui Mangi huyu. Kwa hiyo huyo ndo ameanza sasa kukuchokonoa chokonoa sasa. Kwamba anataka anakupeleleza sasa. Hivi ajui kama ushakuwa mkubwa wewe. Anataka nini? Yaani shida ya watu maskini bwana. Yaani unakuwa busy na vitu vidogo vidogo. Baba yako angekuwa ana mafanikio au ana hela asingekuwa na mtu akufuatilia hivi. Sasa sijui ana shida gani yani. Mtu unaanza kufuatilia. Halo, hivi baba yako ana elimu, amesoma soma au ndo wale wale tu ndumila kuwili wale eh?
Kiru, hasa swala la kusoma sio jafanyaje sio suluhisho. Yaani hapo suluhisho ni kwamba tunafanyaje tusije tukaingia mkenge. Maana sasa hivi yani attention imekuwa kubwa. Yaani haijalishi sijui anasoma sijui ana hela wala nini, lakini tayari sasa tupo kwenye msururu huu. Tunafanyaje sasa baba? Maana kama ni hivi tu muda si mrefu tu yule mzee na yule mzee mchokonofu kweli. Anaweza kachokonoa chokonoa mwisho siku wa tumejaa kwenye mfumo eti.
Hii. Sema tu na wewe ni kwamba unakuwa muoga muoga tu na una mkurupuko, yani una kale kama mkurupuko fulani hivi. Sasa wewe ungeniambia tu baba yako ana elimu au anatuhela hela amesoma. Maana unajua kudili na mtu utakiwa mjue vizuri, yani akili yake, mfumo wa akili. Si unanielewa? Sasa uchaniambia, uniambie tu kwamba baba yangu yuko hivi na hivi. Nijue tu. Sasa nijue na dili naye vipi? Unajua watu kama sisi tuna wenye mafanikio, akili nyingi kichwani, yani akili nyingi. Wewe unafikiri kurundika ming'ombe hiyo na maziwa kuuza na kutoa hiti hivi, sio mchezo, yani ni akili nyingi.
Yaani umeng'ang'ania oh, haya. Babangu amesha saba. Ni mjasiriamali tu mdogo mdogo tu anauzauza tu nani duka la spare kidogo pia tena ana ka grocery fulani tu hivi anauzauza tu zile nani vinywaji vya asili vya kutoka kule nani vya kutoka Moshi, ndio hivyo. Kwa hiyo sema kwamba sijui hajasoma kweli. Kusoma kweli hajasoma kweli. Ana elimu tu ya kawaida eti.
Hii si unaona sasa, si nilikwambia angekuwa na kaelimu elimu fulani hivi hata ka degree au kanini asingekuwa anawaza mambo ya ovyo ovyo ya hivi. So na hela yenyewe hana. Sasa duka kaduka ka spares na kagula, anapata nini? Angekuwa na elimu au ana hela hela asingekuwa anafuatilia mambo kama haya. Hiyo ndo shida.
Vipi bosi, mbona kama umenikazia uso hivyo? Kuna nimechapia au kuna mahali ambapo nimekosea au kuna nini? Maana unavyoangalia naona una calculate vitu kichwani, unawaza, yani unawaza mbali sana na ulivyo umejaliwa akili na uwezo wa kufikiri bosi wangu. Yani wewe, yani uko vizuri kwa kweli.
Kipese, naona unajizima data. Yaani unapoweka tu ni kwamba unaleta wingi kwenye pesa zangu. Yaani tu we na nani? Ulikuwepo wakati natafuta? Ulikuwepo? Sasa unapoleta tu sijui tuna uwezo, wewe una uwezo na nani? Uwezo gani umeutoa wapi? Yaani usitake kuleta wingi kwenye pesa zangu, yaani kama unataka unipangie, sawa? Ukuwepo wakati natafuta, wakati nahangaika. Kwa hiyo naomba ujishikilie hapo. We nimekuajiri kama msemaji wangu, katibu kwenye baadhi ya vikao nini, ku project zangu, yani unakuwa ni msemaji na unipe taarifa. Sawa, kama secretary. Sasa wewe naona unavuka mipaka yani. Si unanielewa Kipese?
Kuna mtu. Haya, nani wewe?
Mimi Dr. Chacha.
Dr. Chacha, huku unakuja kufanya nini? Nini kinakuwashawasha mpaka unakuja huku? Wewe unakuja kufanya nini huku? Kipese, punguza ufukunyuku, kihelehele na kimuhemue, sawa? Hii ni ofisi yangu mimi. Mimi ndo na ruhusa ya kupaza sauti, kumhoji mtu na kumruhusu aje ndani. Sawa? Sasa unapokurupukia tu mtu unaanza kumvamia. Huo uchawa wako huo. Huo uchawa wako nakwambia. Haya, karibu ingia. Kwanza mnenda kakae pale, unanisimamia tu hapo na unanyonya damu tu hapo. Ukae pale bwana. Haya nani? Bosi kasema uingie. Kidogo paanze hali ya hewa ibadilike hapo. Na wewe eleza shida yako haraka. Nini kimekuleta huku? Kuto kukaa kutulia tu huko kuvamia maofisi ya watu. Watu wasikae waongee mambo yao, mipango, uwekezaji nini, mipangilio ya pesa. Wewe ushakuja tunagonga gonga mlango. Una hivi una shida gani wewe? Haya, ongea kwanza, nini kimekuleta? Maana ushanikera tu, nimeona tu unagonga mlango ni sauti lako tu nikajisikia paka kizunguzungu. Shida yako ni nini?
Halo, nani Kipese?
Nitakunyanyua nikutoe nje sasa hivi. Sawa? Humu ndani nipo mimi mwenye ofisi, kiongozi. Sawa? Mimi ndo natakiwa nimuhoji yeye. Sasa wewe ukielele unatoa wapi? Nimesha kuonya mara ya kwanza lakini bado usikii. Punguza huo ukimuhemuhe wako. Sawa? Ukereketwa huo naomba uache, upunguze. Sawa? Napokuwa mimi tulia, funga mdomo. Sawa? Mimi ndo na haki ya kumhoji huyo. Kielele cha nini sasa?
Samahani bosi, nilikuwa tunajaribu kumhoji hapa, ameingia kwenye ofisi yetu. Hamna shida bosi, unaweza ukaendelea.
Sasa nyinyi tayari tumeshawamudu. Nyinyi pamoja na yule Saidi Kichwa. Nadhani wote mko kwenye maeneo mnaotakiwa kuwepo. Sasa hatutaki kelele yoyote. Tuko tunashughulika na hayo mengine mandimbula mawili huko. Mavibuyu manini haya. Tuko tunashughulika nayo. Kwa nyinyi mtulie hivyo hivyo. Nikisikia chwe au fye, takuja na boksi la sindano nitawaweka. Hii yani sasa hivi tushavurugwa. Unaona? Unaona mikono inapotoka? Hii
Oya Dingile. Muna kama maeneo ya hapa sio kama tulipokuwa. Yaani kama vile tumeletwa maeneo mengine, yani nikiangalia hapa yani sielewi sijui ile pango gani, sijui tuko wapi. Tulipokuwa kule sisi palikuwa maeneo fulani hivi, yani pana mwanga, upepo mwanana, pamekaa fulani hivi, utafikiri mji fulani mkubwa hivi wa kule wapi kule, sio wanapaita wapi kule Marekani kule. Sasa elewi hapa tumeletwa wapi?
Oya Dingile, na unaongea manini Dingile? Hapa si ndo waga tunapokuaga hapa? Au ni ile mkono uliotoka nini wa ule madam mkunja uso nini? Umevuruga kabisa network umwani kabisa, ni vitu havisomi. Sasa chali yangu uone kama maeneo yenyewe haya, mbona kama unataka nikushushe vyeo nikulete kwenye ukuluti? Dingile, haya maeneo yenyewe tunakuaga humu. Shida yako nini Dingile? Ule mkono ule inaonekana akili bado network hazijashika, ni nyaya hazijapitisha vizuri umeme.
nini? Alafu hii, alafu kweli. Hii umo na kuwaka wale wa vile vichwa vibuyu wawili wale. Hii nimewaleta humu. Hii nimechoka. Nyinyi kaeni tu humu. Niwachukua tena niwapeleke kule mta uko wapi? Hii mwenyewe nimeshachoka na mta umekwenda. Yaani hapa tu mkae humu humu. Kikubwa ni kwamba mfi. Si maeneo hapo, maeneo ya kulala vitanda hivi hapo. Utajitundika juu, huyu atajitundika huku. Maisha yaende kwa sababu mwisho wa siku vyumba ni vile vile. Sasa sijui cha kwenu kama ni nini hakuna. Kaeni humu humu, nimeshachoka.
Alafu kweli Dingile, yaani harufu ndo imenishtua hapa kwamba hapa maeneo sio ile, sio pango letu Dingile, hapa sielewelewi hapa si inakuwaje? Kumbe Dingile mimi hapa ndo kidogo akili jam, nyaya zijashika vizuri. Jashika vizuri Dingile, au zimepishanishwa. Maana wewe kidogo ulivyochukua ule mkono nini wa uso pale, naona angalau sasa hivi nyaya zinapitisha umeme nini, dishi linashika vizuri. Mimi hata sielewi. Alafu inakuwaje tunaachwa humu hapa, anasema sijui tukae humu, amechoka kivipi?
Hii nini? Unasemaje wewe kichwa filimbi wewe? Tena kama wewe nakutamaniki wewe, zipo siku itakuja nikuweke mikono wewe. Weka sindano, weka mikono. Sasa kwa unatupangia. Utakaa humu humu na lolote huwezi kufanya. Utaki nafungua humu na kuweka mikono kipara na kichemsha hicho, halafu mengine yatafuata. Kaa humu humu, tulizeni mavichwa yenu humu. Mavichwa yenyewe hayo utafikiri madafu. Mkae humu humu.
Mbona kama tumewekelewa majina mengi? Maana sijui kichwa filimbi, sijui kichwa nini, sijui kichwa dafu. Kuna hali itakuwa sio sasa. Tutatoka hapa na majina kama buku hivi.